Chimame anapiga.
Chimame? Pokea basi. We.
Pokea mwanangu, pokea.
Ah, we. Siwezi kupokea mambo ya majini mimi mwanangu. Pokea bana, msikilize. Msikilize kwanza, pokea. Pokea sasa. Ah, oa. Sikiliza mwanangu, hebu acha jao. Kakata.
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili sia. Oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa, nami nitaangamia. Kumbe hizi tamaa baya ukiendekeza, nayaona mabara ya kuangamiza. Maji ya moto ujana ukanibeba upumbavu, vya hisia na kudeka nikatumia ma Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili sia. Oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa, nami nitaangamia. Kumbe hizi tamaa baya ukiendekeza, nayaona mabara ya kuangamiza. Maji ya moto ujana ukanibeba upumbavu.
Lakini kazi bure, nikaona rafiki wa mwanangu ndio utajua habari za mwanangu. Kumbe unazijua, lakini unakuja unanificha mimi wewe. Yeye anakuja hapa nakuuliza, mwanangu nini, unasema kaenda nje ya nchi, mimi hajania. Kwa sababu zote umesababisha wewe.
Mimi?
Ah, unashangaa wewe. Sasa ninachokuambia, nakuja kukupa onyo. Mwanangu arudi salama. Likimkuta lolote, ni utaniona, utanijua mimi nani. Asiporudi, mimi nalia na wewe na utanipa mwanangu.
Fanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili sia. Oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa, nami nitaangamia. Kumbe hizi tamaa baya ukiendekeza, nayaona mabara ya kuangamiza. Maji ya moto ujana ukanibeba upumbavu, vya hisia na kudeka nikatumia mabavu. Oh, drama, drama hizo.
Diego, mimi mbona sielewi? Kila siku majanga yanazidi kuongezeka, yaani kila siku nazidi kuchanganyikiwa. Cha ajabu sasa, yaani namuona peke yangu, lakini nyinyi hamumuoni. Sasa hii inakuwaje ndugu yangu?
Hiyo ndugu yangu Matonge, mimi nilikwambia achana na tamaa, achana na wanawake wa watu, ila ndugu yangu ukashindwa kunielewa. Unaona, ukawa wewe unanifokea sana. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe yani, hata huyu mwanamke nashindwa kuelewa kwa nini mimi na brother Mo hatumuoni, lakini unamuona wewe peke yako. Huyu mwanamke inawezekana ni mzimu, na huyu kashakuchagua wewe.
Kusema kweli, mwanzo nilijua hizi ni drama.
Sana kuhusu jambo hili hapa. Sasa brother, umeamini mwenyewe?
Ndio. Mimi hata sielewi sasa, yani mpaka sasa hivi yani hakuna chochote ambacho nakifahamu. Vipi, kuna kitu ambacho unakielewa?
Sasa umemuona kabisa Dachimami hapa, nakwambie.
Bado siamini.
Haya, wewe kaa usiamini, ila Matonge ndo hivyo. Aitaka kumfanyia nini? Kumbaka. Ufumbuzi ni kama hivyo tu, Dachimami.
Wewe vipi wewe? Mtulia baba, babu.
Wewe tulia basi.
Chimami. Chimami nini baba, mtulia bana wewe.
Ndani, Chimami ndani. Ausha kwanza kaka. Tulia.
Unatuvuruga babu.
Tulia kwanza, ngoja ngoja. Oya, tulia basi. Hebu tuliza kichwa.
Huyu vipi huyu?
Oya, tulia, tulia, tulia. Sikiza, sikiza. Oya, angalia hapa. Tuko wapi? Hebu tulia.
Ndani kwa watu unawapigia kelele yani. Nini utatoka na mpanga upigwe mpanga kichwa wewe.
Nini? Shida nini? Ndani. Ndani kuna nini?
Ndani kuna nini?
Chimami.
Chimami upi babu? Chimami hayupo. Bwana hamna. Acha uyeka tulia. Yupo hapa hamna. Bora tuone.
Nini?
Hatuoni sisi hamna bwana wewe vipi?
Kazi ipo. Shida nyingine tena. Tumbebe sasa.
Huyo. Wewe kuweza kumbeba huyo?
Tumbebe sasa, tumwache hapa au?
Mtu kashaitwa Matonge.
Lakini mpaka hivi sasa nimeona hili jambo lipo serious kabisa. Lakini nyie ndio msaada pekee mnaobaki kwenye maisha yangu. Sina pa kukimbilia. Lakini Mo kumbe alikuwa anatembea na jini, kwa nini hakusema ukweli mpaka yanatokea yote haya?
Inawezekana hata yeye mwenyewe hajui. Katika tembea zake huenda akakutana na mwanamke akajua ni mwanamke ambaye tu yuko vizuri. Unajua mtu akishakufa, unaona, hujajua kafa kwenye hali gani.
Natamani sapoti yenu na msaada wenu kutatua hili tatizo. Kwa kweli napitia wakati mgumu sana. Sina amani ndugu yangu.
Mimi nitaangalia, nitaongea naye brother Mo kama atakubali. Wewe unajua kabisa yule jamaa alivyokuwa muoga yeye mwenyewe kwenye hili swala. Kwa hiyo tutaangalia, ila acha tamaa. Kwa sababu nilikuwa nakuelekeza, achana na wanawake wa watu. Hebu punguza tamaa. Ndugu yangu ulikuwa ukinifokea sana. Nikuelekeza, "Wa Diego, sijui nini." Ah, alifanya mkali. Unaona sasa? Yanakutokea puani. Tajuta kuzaliwa.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Kwa kweli nimejifunza kupitia hii mistake.
Bora hata nilivyokukuta.
Karibu shogangu.
Eti karibu shogangu. Hapa hakuna karibu wala kwa heri.
Kulikoni?
Kulikoni? Haujui ulichokisema? Hivi wewe Rozi rafiki yangu, nilijua rafiki wa maana, kumbe si lolote wala chochote. Haya, kitu gani kilichosababisha umwambie Suzi maneno kibao kuhusu mimi?
Suzi kakwambia nini shogangu?
Eh? Kwani usiongelee ya kwako mpaka useme ya kwangu? Nimekuamini nikakuona ni rafiki yangu bora, tukakaa tukaongea. Leo hiyo umekutana na Suzi umwambia maneno kibao. Unakuwa mnafiki hivyo.
Mguu ulikopoa kwako, Nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Mhm.
Umemwambia nini mama Chimami?
Ah, mama nimemwambia kuhusu uondokaji wa Chimami.
Nilikutuma kumwambia. Tumeongea tukiwa wawili na tukaambizana kabisa tusimwambie mtu yoyote. Wewe kimekusibu nini ukaenda kumwambia mama Chimami?
Mimi nimeona nimwambie kwa sababu nimemwona mama anahangaika jinsi uondokaji wa mwanae na hali yako tunajua alipoondoka.
Dada, kwa hiyo unaona la yule mama alivyokuja kunitukana, si ndio? Umelizika? Au umepata nini?
Hivi shoga yangu kabisa unakaa na unamsikiliza Suzi? Unataka tugombane mimi na wewe kwa sababu ya Suzi? Sababu ya Suzi.
Eti usimsikilize Suzi huyo rafiki yangu. Wewe ndio mnafiki. Suzi ana akili zake timamu. Kipindi unaenda kumwambia sio kwamba ulimfumba mdomo wala akili alikuwa hana.
Yaani ndo nakwambia hivyo shoga yangu, tusigombane mimi na wewe kwa sababu ya Suzi. Suzi ni mnafiki tu. Hataki urafiki wetu mimi na wewe.
Sasa sikiza nikwambie. Mnafiki ni wewe ambaye nimeongea na wewe kitu ukakipeleka kule. Ukaona habari hazitonifikia, zimenifikia. Sasa nikwambie. Kuanzia leo hii mimi na wewe urafiki basi. Kila mtu angalie mambo yake.
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri.
Nendaga babu, usinisumbue na huyo Suzi huyo, subiri. Atanijua mimi nani.
Nilifuata akili hisia, oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili.
Umelizika? Au umepata nini? Ndo kashakuja kunitukana. Wewe umepata nini? Maana maneno aliyoyaongea ni makubwa sana. Yaani wewe haukuwepo, ila malaika wako alikuwepo. Tunda, kitu chochote kitakachonikuta, yaani chochote kitakachonikuta utahusika na itakugharimu. Sijui unanielewa?
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili hisia, oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa, nami nitaangamia. Kumbe hizi tamaa baya ukiendekeza, nayaona mabara ya kuangamiza.
Mwanangu Matonge, kweli unapitia kwenye wakati mgumu sana.
Ndugu yangu Game, hakika napitia wakati mgumu kweli. Yaani naona mauzauza, unajua mauzauza? Yaani naweza nikakaa na ndugu zangu, lakini cha ajabu yule mwanamke namuona peke yangu. Kila nikikaa nikitafakari nakosa cha kufanya. Hakika huu ni mtihani mzito sana ambao napitia. Ee Mungu, naomba uniepushie hiki kikombe ninachopitia. Hakika napitia mtihani mzito sana.
Lakini yule demu si wa Mo. Kwa nini asimtokee Mo, anakutokea wewe?
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili hisia, oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa, nami